Kuelekea maadhimisho ya sikukuu ya wanawake inayoadhimishwa kila tarehe 8 Machi kila mwaka. Naona fahari kuwa mwanamke kwa kuwa ninaamini kwamba nina kitu cha kufanya katika jamii ambayo itaboresha au itakuza uchumi wa jamii pamoja na taifa kiujumla, kwa kufanya kazi kama kuajiriwa au kufanya biashara ndogo ndogo ambazo pia zitasaidia kukuza uchumi wa nchi na pia maisha yangu kiujumla na pia hata katika familia kiujumla.
Hii ni siku ambayo inatupa fursa kama wanawake kuadhimisha mafanikio yetu, mafanikio ya malengo yetu, lakini pia kuhamasishana kuelekea malengo mapya. Hivyo tuitumie siku hii kuhamasishana, kujenga mtandao, lakini pia kuweka malengo yatakayotufikia, yatakayotuweka karibu zaidi na ndoto zetu.
Kwanza najivunia kuwa mwanamke na napenda kutoa pongezi na shukurani kwa wanawake wote ambao wamethubutu na wamekuwa chachu katika kuleta maendeleo ya jamii na taifa letu kwa ujumla.
Na pia mimi kama kielelezo au kama balozi wa wanawake wengine ambao hawajaweza kupata nafasi hii, ninaweza kuwashauri kwamba kuweza kujumuika au kupata nafasi ya kusoma katika chuo cha Sokoine, wanawake tunapata nafasi kubwa sana kujua kwamba tuna nafasi gani katika jamii au na umuhimu wetu pia katika jamii. Kwa hiyo mimi najiona fahari kwa sababu ninaweza kuelekezwa na kupewa umuhimu wa mwanamke katika jamii na kujua kwamba mwanamke ana nafasi gani au anatakiwa afanye nini ili kuwa kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu.
Hapo nyuma wanawake wengi walikuwa wanakatishwa tamaa na walikuwa hawana uthubutu wa kusoma kozi za sayansi, lakini kwa sasa taifa letu na rais wetu wanazidi kuhamasisha wanawake katika kujiwekeza kwenye elimu na kusoma ili kuharakisha maendeleo ya taifa letu la Tanzania.
Nipende kuwahamasisha wanawake, hasa mabinti wenzangu. Mimi ninasoma kozi ya Science in Biotechnology and Laboratory Science. Ni kitu ambacho kinawezekana na sio jambo gumu kama ambavyo inajulikana kwa kuwa ni ngumu kwa mwanamke kusoma kozi ya sayansi. Inawezekana kabisa na tunaweza kuamua na kuthubutu na tukafanya mambo makubwa kuliko vile ambavyo wanatudhania.
Kupata elimu mwanamke ni muhimu sana hata katika familia zetu. Tunaona wanawake ndio walezi na wazazi na wanakuwa karibu sana na watoto. Kwa hiyo mwanamke akipata elimu inakuwa ni rahisi sana hata kuwakuza watoto wetu wakiwa na maarifa, lakini pia katika jamii wana nafasi pia na mchango katika kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii na kuleta maendeleo. Kuna shughuli za uongozi, mwanamke pia anaweza akashiriki katika jamii.
Kama wanawake tunayo nafasi kubwa katika kujenga taifa na kuleta maendeleo katika jamii, kwa sababu kama wanawake tuna nguvu kubwa ya ushawishi. Hivyo kwa pamoja tuwe na utayari ndani yetu wa kuthubutu kufanya mambo makubwa katika jamii, kuchukua nafasi kubwa katika uongozi na kuhamasisha mambo mazuri ambayo yatapelekea ustawi wa jamii na maendeleo ya taifa kama ilivyo kauli mbiu yetu.
Na nipende kutoa shukurani na pongezi za kipekee kwa mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye naye pia ni mwanamke, lakini anaendelea kuonyesha ujasiri na uthubutu katika kufanikisha na kuliendesha taifa letu la Tanzania.
Wekeza kwa mwanamke kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.
Wekeza kwa mwanamke ili kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.
Wekeza kwa mwanamke kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.